Duniani mna mambo mengi ya kustajabisha, machache ya hayo unaweza usiamini kwamba kweli yamewahi kutokea, yakifurahisha na kushangaza, mengine yakiogopesha, ambapo watu walioshuhudia walishusha pumzi zao na kusema Mungu ni mkubwa. Leo tunarudi nyuma hadi miongo kadhaa iliyopita ambapo kamera zilinasa shughuli zilizokuwa zikiendelea katika vyumba vya kuongoza ndege ndani ya bara la Amerika Kaskazini. Watu hawa walikuwa katika harakati za kuitafuta ndege iliyoruka muda mfupi tu kutoka uwanja wa New York ikielekea Miami, safari iliyokuwa ikitumia muda wa masaa mawili. Ndege hiyo ilibeba abiria 57 na wahudumu 4 na ilikuwa imepotea angani katika hali ya kutatanisha. Jina lake iliitwa Pan American Flight 914. Tukio hilo la kustajabisha lilifanya serikali ya Marekani kuisaka ndege hiyo kwa udi na uvumba, ikitumia ndege za kijeshi na manowari za kivita pasipo mafanikio. Ndipo vyombo vya habari vikaanza kuandika tukio la kupotea kwa ndege ya Pan American Flight 914, ambapo chanzo cha kutoweka kwake bado hakikufahamika. Ikapita miaka kadhaa, tukio la kutoweka kwa Pan American Flight likaanza kusahaulika. Ndipo tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 1992 ndani ya uwanja wa ndege wa Caracas, taarifa za kuonekana kwa ndege ya Pan American Flight 914 ilitolewa na mmoja wa wahudumu kutoka mfumo wa kuongoza ndege aliyeitwa Juan de la Cote. Juan alikuwa amepata mawasiliano kutoka kwa rubani wa ndege aliyejitambulisha kuendesha Pan American Flight 914 iliyobeba abiria 57 na wafanyakazi 4. Rubani huyo aliendelea kuongea zaidi kwamba ndege hiyo inatoka New York kuelekea Miami, ambapo ilitarajiwa kufika muda wa saa 3:55 tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 1955. Lakini ukweli ni kwamba siku hiyo ilikuwa tarehe 21 ya mwezi wa 5 mwaka 1992. Wakati huo umbali kutoka Amerika hadi Venezuela ulikuwa kilomita 4554. Ndipo Juan alirudi kutazama rada na kugundua ndege hiyo haikuonekana katika mfumo huo na kuitazama kwa umakini, ambapo aligundua ilikuwa imeandikwa ubavuni Pan American Flight 914, ikionekana chakavu na ndege ya kizamani kuliko zote zilizofika hapo uwanjani. Juan akaagiza watu wa usalama kusaidia abiria waliopo ndani ya ndege hiyo ili wapatiwe huduma ya dharura, lakini rubani alionya wasisogelee kwa kuwa bado hawajafika Miami. Ndipo ndege hiyo ikaanza kuondoka taratibu na kupaa katika anga ya Venezuela. Ndipo mamlaka ya uwanja wa ndege wa Caracas ikatuma ndege tatu za kivita kuifuatilia na kuirejesha ndege hiyo ya maajabu pasipo kufanikiwa. Hapo haikuwa mwisho wa kisa hiki, kwa kuwa baada ya masaa kadhaa taarifa zilisambaa kuelezea kufika kwa ndege hiyo katika uwanja wa ndege wa Miami. Wakiwa Miami, wafanyakazi wa uwanja huo waliwahoji wote waliomo katika ndege hiyo kwa masaa kadhaa, lakini hawakuweza kufahamu kile kilichowasibu. Ndipo wakawaruhusu waende majumbani kwao. Maajabu ni kwamba japo ilikuwa imepita miaka 37, lakini wote waliomo katika ndege hii hawakuzeeka, bali walikuwa na muonekano wao kama ule wa mwaka 1955. Na maswali ya wapi walikuwa, walikula nini, yalibaki bila ufumbuzi. Lakini kisa cha ndege hii kimeendelea kubaki katika maandiko mbalimbali pamoja na michezo ya filamu kama The Odyssey of Flight 33. Kwa leo nimefika mwisho wa kisa hiki, japo ningependa niendelee kukujuza zaidi na zaidi.
Kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele utakuwa umenipa fursa hiyo. Naitwa John Paulo, nikutakia siku njema.